Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bana, karibu sana tuzungumze mengi ya kimichezo na mbele yako nipo na Muhaya Msomi. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Masha Global Link. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka kule China kuja nchini Tanzania. Bwana Muhaya Msomi, uko vizuri?
Naweza kaa niko vizuri kiasi au niko vizuri kiafya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Tuitazame mechi ya jana. Umepoteza alama mbili, umepata alama moja dhidi ya kikosi cha timu ya Mtibwa Sugar. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Unaweza ukasema ulikuwa mchezo mzuri kwa upande wa Mtibwa kukutana na kigogo kama Simba jinsi alivyo, kuona natoa draw na Mtibwa ni jambo ambalo linashangaza, lakini ni jambo ambalo liko wazi kwamba Simba tumefikia hatua, sio tulianza na kuona viongozi wamechoka, wanashindwa kuwa na akili nzuri za kuendesha timu. Sasa hivi imefikia hatua tumeona wachezaji sio wazee, ila wanafukuto ndani yake.
Wachezaji
Wanafukuto ndani yake, kwa sababu hapa kesi iko kwa wachezaji. Viongozi tuweke pembeni, ila sasa wachezaji wa Simba tuliowasajili sisi tukiwa tunawaamini, mimi naamini katika ndani ya taifa letu hakuna klabu ambayo kime point wachezaji wazuri kama Simba. Tunatakiwa tujiulize wanafeli wapi? Je, tuingie na bakora sisi mashabiki? Kwa sababu mashabiki tushacheza mechi yetu na Yanga, tukaonesha hamasa, watu wakapata furaha, tukashinda. Wakunungunika wakanungunika kwa upande mwingine. Wenyewe wanashindwa nini kupambana kuipambania klabu ya Simba?
Mambo ya bakora yanatoka wapi
sasa? Ngoja nikwambie tunakoelekea tutakuja kutiana bakora. Kwa nini nakwambia hivyo? Sisi mashabiki tunahitaji furaha. Hilo ni la kwanza. Tunahitaji furaha. Hatuhitaji kwamba tuione hela ya Mo sio inaenda wapi au tukagawane hela, hapana. Tunahitaji furaha. Kama furaha tunanyimwa na wachezaji ambao tunategemea, ujue kitakuja kutokea kitu kingine ni kibaya. Aidha wataenda wachezaji wenyewe uwanjani na viongozi, benchi la ufundi na kocha wao kuangalia mpira, au sisi tutabidi tususe. Tafikia hatua tutawasusia tu Kuingia uwanjani.
Msuse kwenda uwanjani.
Kwa sababu mimi ninachokiamini, mdhamini yoyote unayemuona duniani anawalenga mashabiki. Mashabiki wale wale mashabiki ndio hao wanaoweza kuendesha klabu. Wanaendeshaje klabu? Hizi jezi ambazo tunazivaa. Hii jezi nikikwambia nimenunua 60,000 utaamini? Au utaanza kubisha? Hii jezi nikikwambia nimeichukua kwa 70,000, 60. Jezi zimekata nyekundu kipindi zimeingia. Lakini kwa ajili ya nini? Ya mapenzi. Timu ifanye vizuri. Kuna mtu atakuja kuuziwa jezi wakati timu ifanye vizuri? Tuna vitu ambao vipo ndani ya Simba, viongozi wajitathmini. Na vile vile mimi nawaambiaga kila siku, kuna sehemu bado hawajawahi kukaa chini wakajiuliza. Tangia tumpoteze Mwamba, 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 nataja Mwamba, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa na uwezo wa kumtembelea mchezaji mmoja mmoja, kumuuliza shida yake na kujua kinachoendelea ndani ya klabu. Hata kama hawana pesa imeisha kwenye klabu au mdhamini mkuu anasuasua, ana uwezo wa kumaliza jambo mdogo mdogo. Sasa hivi Simba wamekaa viongozi wanavutana vutana bila kuweka vitu sawa. Sisi bado tunamkosa mtu wa kuwafikia wachezaji. Sasa hivi ukiwa unaangalia jana walipokuwa wanajipiga piga miguu, unaona ni kweli wana matatizo. Je, kama ni matatizo pesa hamna, waongee. Ile Islam tu tunaweza kusajili wachezaji zaidi wanne. Mashabiki ambao tuko Simba. Wanachama wa Simba walioko Dar es Salaam tu. Mchezaji yoyote alipo tuna uwezo wa kumleta hapa tukamlipa. Watuambie watuweke wazi. Watuambie tuweke wazi kwamba vijana hawajalipwa mshahara au kuna stahiki zao wanadai. Maana mwisho wa siku atakuja kuletea vitu sivyo. Tutaingia uwanjani, tutakuja kuruka na watu humo uwanjani.
Na hapo hapo kuingia uwanjani, semaji wako amesema kama huna moyo mgumu basi baki nyumbani, usiende uwanjani kwa sababu Simba sasa hivi inahitaji mashabiki ambao wana mioyo migumu. Hii kauli ya msemaji wa Simba umeichukuliaje?
Kama mimi Muhaya Msomi, au sio? Hakuna mwingine aliyokuja kutuchafua siku ya juzi kupitia maelekezo yake kama msemaji wa Simba. Kama ni msemaji wa Simba ambao unatuma na klabu yenye ubora Simba, ukawasemee viongozi na mashabiki wake kwa watu tofauti tofauti wanaosikiliza, uweze ukaongea kwamba mwenye roho ngumu au asiokuwa hivi na hivi aingie uwanjani.
Ni mojawapo ya upuuzi fulani aliyouongea kwenye siku ya interview yake.
Si yupo sahihi lakini
Uwezo ukaambia hivyo ni sawa sawa, ni wewe ni baba, mtoto kila siku anapata 2000 anaenda shule, 10,000 anaenda shule. Umekosa. Unaweza kumwambia wewe mtoto katafute wewe mwenyewe, mimi nimekosa. Unaweza kumwambia? Inabidi uwe na viembe vya kumweka sawa mtoto asijue kinachoendelea. Kwa sababu mtoto hajui kukosa wala hajui kupata. Sawa, yeye anaona anachokiona ndio halali yake kwa sababu ushamzoesha.
Kwa hiyo ile
Yeye alikosea message kuifikisha kwa umma. Na vile vile alitukosea sisi. Kwa sababu sisi mashabiki tutaingia uwanjani tukiwa tunapigwa, tutaingia uwanjani tukiwa tunafanya tunashinda. Kwa sababu sisi si hiyo sio roho ngumu. Unajua mpira unabidi uvumilie mengi. Uvumilie mapito ambayo yanaweza kaa napita na furaha, uvumilie mapito ambayo yanaweza kaa sio nini? Sio ya furaha. Lakini sasa hivi tunavyokiona ndani ya kikosi cha Simba au klabu ya Simba, uongozi una mvutano. Kuna vikundi vikundi vinajionyesha. Na pia tunakuja tena tunaona tunakoelekea sasa hivi sio kwa nini wachezaji wameingia kwenye mgomo baridi. Tunaona kuna mgomo baridi.
Kumbe wachezaji wa Simba
Wana mgomo baridi.
mwaya.
Wana mgomo baridi kwa sababu kama angekuwa wako sahihi, ngoja nikwambie, swala la kutolipwa linaweza likawepo, swala la kutowapa stahiki zao za msingi linaweza likawepo.
Hawajalipwa.
Bonasi zao kama hawapewi, mchezaji hawezi kujituma hata siku moja.
Unahisi hawajalipwa?
Mimi naamini kuna fukuto aidha la kutolipwa au kutopewa bonasi zao.
Kwa kuna mgomo.
Tuna wachezaji wa quality hali ya juu, waweza kukaa uwanjani wanajipiga miguu wanapata draw. Watu wanatoka na Mungu wanapata miguu. Nani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani kabisa. Nakwambia haiwezekani. Niamini mimi ninachokwambia.
Wewe unaamini kuna mgomo?
Kuna mgomo baridi upo unaendelea ndani yake. Ndio maana nakwambia sisi Simba tunabidi tuombe atokee kama alivyokuwa marehemu hayati Hans Poppe alivyokuwa anatembelea wachezaji mmoja mmoja hadi saa 7 usiku angemfuata mchezaji amuulize kero yake ni nini. Hapa tuna viongozi ambao wana uchungu na Simba. Tuna viongozi ambao wanatafuta matumbo yao yafanyeje? Yashibe, sio kuihangaikia klabu.
Kwamba
Mimi nisikilize ninachokwambia. Tuna viongozi ambao wanahangaika na matumbo yao, sio kuhangaika na furaha ambayo tunahitaji sisi mashabiki ndani ya Simba. Amini hivyo ninavyokuambia.
yaani wanajiangalia wao.
Wanajiangalia wao. Hata ukisikiliza mvutano uliopo ndani ya Simba itakuwa ni maslahi binafsi. Unajua ukishaona mtu anakaa muda wote anajivutia kwake, anajivutia kwake, ajivutie kwa watu wengine, unajua ni matatizo. Hilo ndio tatizo ambalo linaitafuna Simba mpaka sasa hivi. Uwezo ukaniambia kwamba tuna wachezaji. Hata nikisikia mtu mwingine anatoa interview mara wachezaji wabovu tuwatoe. Tunaweza tukawatoa wachezaji na tukaleta wachezaji wengine na wasiingie kwenye kuperform vizuri. Kwa sababu gani? Viongozi wanajiangalia wao.
Shida ni uongozi.
Shida ni uongozi ambao hupo, unashindwa kujua nani awafikie wachezaji. Sasa hivi sisi Simba tupo mashabiki, hatujui kinachoendelea zaidi. Lakini mtu wa nje upande wa pili anaweza kukuambia kinachoendelea ndani ya nani? Ndani ya klabu ya Simba. Ni kwa nini? Tunakaa na majasusi ambao hawajatoka ndani ya Simba. Hao hao ndio wanaowashika. Mimi naamini kuna watu wanashika wachezaji wa Simba, aidha waliowasajili. Cheza hivi hivi, mshahara yenu kama ipo fresh, ndio nao tuharibia kikosi. Kama sio hivyo, kuna stahiki zao hawajalipwa. Mimi nakwambia hivyo. Na hiyo sisi tulivalia njuga tujue kinachoendelea ni nini. Kwa sababu tunakosa furaha. Mimi nishaona napiga interview nikimaliza mpira. Natoka uwanjani kama siko uwanjani, lakini muda wote nakuwa uwanjani. Ni kwa nini? Kichwa kinavurugika.
Kichwa kinawaka.
Kinawaka moto.
Matokeo.
Unaweza kukuta mtu anaingia vibaya na chimba mbakati anakaa chini. Kwa sababu anakuwa na hasira nyingi, na hasira za kudraw na hasira za kufungwa, sasa inakuwa ni ya nini?
Lakini ukitazama Muhaya, siku za nyuma ulikuwa ukitamba sana kwamba Yanga Afrika wajifunze kwenu. Kuna mambo ambayo Yanga Afrika wanapaswa kuweza kujifunza kwa Simba. Vipi sasa hivi bado ile kauli yako ipo kwamba Yanga Afrika wana mengi ya kujifunza kwa Simba, au sasa hivi Simba mna mengi ya kujifunza kwa Yanga Afrika?
Inawezekana wakawa na cha kujifunza. Inawezekana wakawa na cha kujifunza kwa Simba. Kwa sababu wakati sisi tunaingia mara 6 robo finali hatua ya klabu bingwa, wao hawajawahi kufika.
Achana na hizo. Kwa sasa hivi kinachoendelea sasa hivi, nani anayepaswa kujifunza kwa mwenzake?
Kwa sasa hivi walichotuwini, kwa sasa hivi tunaweza tukajifunza kwa wachezaji wao wanacheza kwa kujituma. Sio kusema wana ubora zaidi.
Simba,
Simba wajitume, wachezaji wajitume. Ndio maana nakwambia mashabiki, kama tunaingia na bakora, hizo kesi wanaenda kutufunga kesho.
wachezaji wa Yanga wanajituma kuliko wachezaji wa Simba.
Wanajituma sana wachezaji wa Yanga wanajituma kuliko wachezaji wa Simba. Wakati wachezaji wa Simba wana quality ya juu kuliko wa Yanga.
Yanga ukimtaja Pacome ukamtaja Mzize umemaliza. Sisi tuna kila aina ya mchezaji, lakini hakuna anachokifanya, hakuna anachokionyesha, basi tu wanatutia machungu tu.
Mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Esperance tarehe 23. Umetoa sare dhidi ya Mtibwa, watu wana mashaka sasa. Mtibwa wa Tanzania, timu ya kawaida, wanaenda kukutana na Mwarabu, utafukuta huko?
Sasa ngoja nikwambie, Simba miaka kama mitatu hivi amesifika sana kwa kufanya vizuri nje ya nchi. Sawa? Kwenye vilabu Simba yuko vizuri sana. Sawa eh? Pamoja tumeanza vibaya. Tumeanza vibaya. Tumeanza vibaya, tumefungwa mechi mbili. Tumefungwa nyumbani, tukafungwa ugenini. Hiyo sio ishara kwamba Simba ndio keshatoka. Tusikate tamaa. Mimi najua kuto hizi ambazo zipo ziko ndani ya klabu, lakini ndani ya nchi yetu. Nje watu wanajitoa mwanga. Wanajitoa mwanga, wanajua wanafanya nini. Na kule hapo ndio utakuja kujua kwamba kuna Simba mbili. Kwa sababu gani? Hata tunapokuwa nje tunaingia robo finali. Yanga zishatoka, Azam zishatoka, timu zote zishatoka, inabaki Simba. Lakini akiingia hapa tunafungwa na Yanga, akiingia hapa anafungwa na Azam. Unaona? Tumekuwa mateja kwa vilabu ambao vinakuja kwa nguvu ambao bado wako chini. Kwa sababu tumefungwa na Yanga mara 5. Tunafungwa na Azam mara 2. Hivyo vitu ninavyovitaja ni mfululizo, unajua, ambao vinashtua watu, vinashtua sisi mashabiki. Ni kwa nini? Ina maana benchi la ufundi la hapa na viongozi walioko hapa wameshindwa kujua wanateleza wapi mpaka tufungwe na mtu anaturudia.
Unaiona nafasi ya Simba kutinga katika hatua ya robo finali?
Ndio hivyo, tunyanyue dua. Tunyanyue dua. Tukimwomba Mwenyezi Mungu naiona sababu, kwa sababu kusonga mbele tunayo sababu ya msingi, kwa sababu tuna wachezaji wa quality ya juu ambao wanaweza kupambana nje na ishazoea kimataifa. Lakini ukirudi kuangalia Simba alikuwa anafanya nini huku nyuma, uwezo ukaiona kwamba Simba anaenda kufanya vizuri nje. Unabidi unielewe vizuri. Tukiamua kumwomba Mwenyezi Mungu vijana wakapambana tunavyotakiwa, tuwaombee dua pambane. Wana haki ya kufanya vizuri wapi? Kimataifa. Lakini ukichukua takwimu za kutoka Zanzibar, kutoka na Azam tukakutana na Mtibwa, uwezo ukamwambia mtu kwamba anaenda kupambana na Esperance de Tunis kwamba tunaweza kumfunga kwao, utaona ni ndoto. Lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tuwaombee, kwa sababu Simba tushaiona inapambana sana nje kuliko inavyokuwepo ndani.
Swali langu la mwisho, Kibu, lakini pia Mkwala pamoja na Mtale, nani ambaye anapaswa kusalia? Au wakisema au ukipata taarifa kwamba wanaondoka katika kikosi cha Simba utapata shida?
Labda mmoja wapo ambao nikisikia anaondoka kwenye kikosi cha Simba kama Kibu, naweza nikapata shida. Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wamejaribu kuisaidia Simba kwenye hatua za magrupu ya klabu bingwa au kipindi kile tuko shirikisho ni Kibu. Mwenye nafasi yake kubwa kimataifa ni Kibu.
Lakini jana amecheza vibaya.
Jana anacheza na nani? Hata Mpanzu unaweza kusema acheze. Mimi Mpanzu nimeona amecheza mpira mzuri, lakini wengine wanacheza nini? Mdigo ndio nimeona anapambana. Wengine hakuna wanachokuwa wanakifanya. Uwezo ukacheza peke yako. Yaani pale Simba hata ukimleta Messi akakutana na vijana kama wale, hamwezi mkascore kitu chochote. Mtaishia pale pale kufungwa tu. Kwa hiyo pale bado kuna fukuto la ndani ambao inabidi aliondoe aliweke sawa, tuangalie kipi ambao kinaendelea.
Shukrani sana.
Nawashukuruni sana.